Kama nilivyosema, sina hotuba, nataka nisisitize yafuatayo. Moja ni kwamba ulimwengu unabadilika sana, na ulimwengu unabadilika kutokana na matukio yaliyotukia. La kwanza, swala la maradhi yale makubwa yaliyotikisa dunia yamebadilisha mfumo wa ulimwengu kiuchumi, hata kisiasa. Lakini la pili, vita ile wanayopigana huko isiyokwisha, na yenyewe imebadilisha mfumo wa dunia kiuchumi. Wakubwa wale concentration iko kule na wameacha kusaidia nchi zetu huku, na wanakuja na terminologies kila mwaka ili nchi za Kiafrika tuweze kusimama wenyewe au zinazoendelea tuweze kusimama wenyewe. Lakini pia mabadiliko yale yamezusha mifumo mipya duniani. Kwa mfano sasa wale kanda mbalimbali zinajiimarisha ili ziweze kusimama zenyewe. Lakini kama mnavyosikia kunazuka mifumo mipya kama BRICS na wengine wanaozuka duniani ili kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa wanasema dunia ikibadilika, badilika nayo. Ukikaa umekunja mikono utasubiri dunia itakulazimisha ubadilike. Sasa ukilazimishwa kubadilika, unabadilika bila kuwa na mikakati, bila kuwa na mipango. Inabidi tubadilike. Lakini ukijipanga kubadilika, utabadilika vizuri kwa na mikakati, ukiwa na nini? Mipango. Sasa tunachofanya ndani ya nchi yetu, tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambao ndani kuna Tume ya Mipango, ambao sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini. Tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya. Mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndo mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu. Maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo, sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu, mimi sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo, tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema.
Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule? Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko? Alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika. Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa naposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndio hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, halafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta kiongozi wa aina hiyo, basi ananikosha kwenye moyo wangu. Hata pale unapofanya kosa lakini unajiamini, nitakwambia sawa mwanangu, umefanya maamuzi haya, lakini ungepita njia hii kungekuwa kuzuri zaidi kuliko hii uliyopita. Hapo umerekebishwa kidogo, lakini jambo umelifanya. Maelekezo ya juu. Mungu siku hizi hasemi na watu moja kwa moja, ndio juu huko. Kwa wale tunaoamini kwamba Mungu yuko juu, sijui yuko wapi. Haya, jengine nalotaka kusisitiza ni jukumu lenu la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Nyinyi si ndio maamiri jeshi wakuu kule, wakuu wa mikoa na marasi huko ndio wasaidizi wa karibu, ndio mko na kamati za ulinzi na usalama. Nyinyi ndio maamiri jeshi wakuu kule. Jukumu la kuhakikisha eneo lako liko salama, na hilo nawashukuru kama nyinyi au kamati za ulinzi kule, lakini nawashukuru Tanzania tuko salama. Kwa hiyo kazi inafanyika vizuri. Lakini tunapozungumza usalama, ni usalama wa aina zote. Usalama mkubwa unaoletwa na mabadiliko ya dunia sasa hivi ni usalama wa vijana wetu. Usalama wa vijana wetu. Kuna miradi mingi inapata pesa nyingi huko chini, na ukiangalia yote mengi inajielekeza kwenye eneo la afya, mazingira kidogo, wanaingia kwenye maeneo ambayo watawapata vijana wetu na watuharibie. Sasa simamieni hiyo miradi, kuweni na jicho zuri huko chini. Miradi inayokuja kwako lengo lake ni nini? Inafanya nini? Usiulize pesa yao, watakuwa wakali, lakini ujue inafanya nini katika eneo lako, inafanya nini. Dunia inabadilika tena vikubwa sana, mpaka inasikitisha. Unakwenda kwenye mkutano, analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano, mwanamme anakuja, jamani, hamjambo? Ndio, haya, karibuni, tunafurahi kuwa na nyie na nini, lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, ngoja nimuintroduce mume wangu, mwanamme. Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu, au nimekuja na mume wangu, mwanamke. Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoee ile hali. Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia, tuone si ya kawaida. Ndugu zangu, si ya kawaida.
Nye wote hapa waumini, madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine, wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu. Lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu. Tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi ya kuokota, inawauma, lakini wamestahamili. Panapokosekana chakula hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, mkuu wa mkoa, rasi, wakuu wa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema, ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo, ubakaji, wizi, nini vinajitokeza, majambazi kidogo pale na hapa, hivyo vinakuwa contended, tunaendelea. Lakini ulinzi mkubwa kama nilivyosema, ulinzi wa vijana wetu, ulinzi wa chakula, huo utaendelea kuifanya nchi yetu iwe imeendelea kutulia zaidi. Swala jingine ni swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi. Hicho ndicho mlichopelekewa kule. Sisi huku juu, kazi yetu sisi ndio tumezalisha ile mipango mikubwa ya kitaifa na tunajua nini kinatakiwa kifanyike, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunakusanya pesa ya kutosha na kuigawa kwenu, mkaisimamie kuondosha shida za watu. Sasa hapa kuna maneno mengi sana, na mimi nafurahi kwamba kati yenu hapo kuna watu wametoka maofisini wamekwenda field kule, mnaiona hali halisi ilivyo. Wakati mmoja nikiwa Geita nikaongea na mdogo wangu Kayarara, nikamuuliza unaonaje babangu huku? Akanambia, mama, katika kitu ulichofanya cha maana kunileta huku. Maana nilipotoka chuo niliingia ofisini nikiwa na mathiori yangu yale ya chuoni kule. Kwa nilikuwa nafanya kazi kwa kubezi na theory za chuo. Lakini sasa niko field naona yanayotokea kule. Na ni kweli uko pale wewe unagusa moja kwa moja mioyo ya wananchi pale. Unamwangalia mwananchi machoni, shida yake ikuguse. Sio shida yako kwanza, shida za wananchi kwanza. Ndivyo tunavyoelekezwa. Kwa sisi huku juu tunachuma tunaleta huko na tunazileta kwa wingi. Uongo kweli? Yaani katika kipindi halmashauri, wilaya, mikoa imepata pesa nyingi ni kipindi hiki. Mpaka hiyo fedha inawatia batara wengine. Mnajua batara? Hamjui? Inawavimbisha kichwa hivi. Wanajiona wao ndo wao. Niifanyeje hii pesa? Mama analeta pesa mpaka inabaki. Hivyo kwa mnatafuta njia za kuzikwepesha kwepesha. Hiyo pesa imeletwa kutatua matatizo ya wananchi. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mmesifiwa hapa, kazi imefanyika vizuri. Waziri mkuu anasema kila akipita kazi ni nzuri, na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri, na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika, lakini bado kuna hapa na pale ambapo watu bado hawajaelewa. Nadhani nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa Nane Nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni.
Na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa nasubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa, TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wapo kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, si mnyororo, si mnyonyoro. Unaanza huko, we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi. Umeishi kwa sababu kuna syndicate. Sasa kasimameni vizuri, msimamie huko. Lakini jengine, fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu. Bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake kwanza, alafu ndio pesa iende huko. Tunazo taarifa, tunazo. Na hiyo inaelekea ndiyo system, kwa sababu ingekuwa sio system wasingethubutu sasa kusema hivyo. Na hiyo ikanikumbusha zamani kulikuwa kuna vibonzo vile vinachorwa. Limechorwa bomba kubwa hivi na sahani ya ubwabwa inaingia, pesa inakwenda TAMISEMI. Nadhani ilikuwa awamu ya 4 ile. Pesa inaenda TAMISEMI, sahani imefanya hivi mlima, ikaingizwa kwenye hilo bomba, kufika huku mwisho sahani iko flat. Ziko pesa lakini sahani flat kabisa. Ina maana hapo katikati wa mkoa kachukua chake, wa wilaya kachukua chake, wa halmashauri kachukua chake, mpaka inatoka kwenda kwa mwananchi iko flat. Sasa inaelekea hiyo ndio system ambayo iko huko mliko. Ingawa sasa watu wamepunguza kidogo, lakini wapo. Kwa mkoa wa Mtwara upo hapa. Kajitizame vizuri kule kwako. Jitizame vizuri huko kwako. Kuna huo mtindo, maafisa elimu, maafisa afya, maafisa nani, pesa ya mradi inapokwenda iwaserve wao kwanza, halafu ndio wengine. Tena kwa fahari tu. Wala mtu haoni kimeme wala hajisuti kwamba hichi ninachofanya sicho. Kwa wao ni haki yao, ni right yao. Nendeni kasimamieni vizuri. Nendeni kasimamieni vizuri. Lakini jengine, kero za wananchi. Unajua jinsi watu wanavyopiga kelele na zile kelele zikafanyiwa kazi, ndivyo maendeleo yanavyopatikana. Lakini watu wakipiga kelele kwa kusema au kwa kuandika, na unaambia hapana, ficha, hapana hiyo, ulishadharau kilio chake pale pale na hutakishughulikia tena. Na imeendelea hivyo, na ndio maana tunapokuja huko, waziri mkuu anapokuja huko, nani anapokuja huko, mabango yako juu, mama. Ila nashukuru pia siku hizi mimi nikienda mikoani, mama asante, umetenda, umefanya, umetuletea, hivyo. Lakini yale hamuyasemi shusha, linalozungumza shida tu, shusha. Namuona askari sijui nani mgambo, mara kijana kisha toa kwa pani kwapo, anatolewa huko. Nini kaja na kibango chake cha shida? Mngezishughulikia asingefika na kibango pale yule. Na tumesema toka awamu ya 5, wekeni siku maalum, mna wasaidizi wakuu wa wilaya si wenu. Kila mkuu wa wilaya huko na watu wake wa chini wakisikiliza hilo kero, huku mkifika mikoa na marasi, shida chache sana zitakuja kwenu, zile kubwa ambazo mkuu wa wilaya haziwezi.
Lakini zisikilizwe huko chini. Wale ndio walotuweka hapa, hatukujiweka wenyewe. Pamoja na kwamba kila mamlaka hutoka kwa Mungu, lakini thumma na wale watu walokupigia kura, wakampigia kura kiongozi ambaye kakuteua wewe, wale ndo sisi watumishi wa wale. Sasa mnapopuuza kero zao, haki ya Mungu sijui mtaenda kujibu nini kwa Mungu, kwamba Mungu alikupa baraka ukateuliwa ukakaa hapo uhudumie watu, lakini huhudumii, unajihudumia mwenyewe. Hivyo sivyo. Nendeni kahudumikieni wananchi, lakini haki yao tu, hata kama ni haki ya binadamu, lakini haki yao. Wewe kiongozi ukiwekwa pahali unakuwa masuuli kwa watu walio chini yako. Wewe ndio unawaongoza, wewe ndio wanakutegemea, wewe ndio wanakutizama hivi unakwenda vipi na wao. Sio unakwenda pahali wanapo, he, huyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mama, ikiwezekana hebu chukua mwenyewe. Sasa ndugu zangu, kazi yetu ni hiyo, kwenda kutumikia watu. Mimi nimesema leo nasisitiza, tunajua haya yote mshaambiwa, haya yote mnayajua, tunasisitizana, tunakumbushana. Migogoro ya ardhi, hiyo ndo kilio cha kila siku. Mengine inasababishwa na serikali kuu, mipaka ya hifadhi, mipaka ya nini, mipaka ya nini, lakini mengine inasababishwa na huko watendaji chini, madiwani chini. TAMISEMI inakuja kesho kutwa kutaibuka vijiji feki viwe registered, sijui mipaka itasogezwa, mtu kule kwenye kura zake ndo anaongeza hivyo. Halafu tukimaliza uchaguzi, kilio, migogoro ya ardhi, kijiji kile sijui kimezidi, kile sijui kimepitiliza, kile hakikusajiliwa, sijui hawa wameingia kwenye hifadhi. Lakini ni wanasiasa wameenda kuanzisha hivyo vijiji kwa manufaa yao. Tujitahidini kupunguza migogoro ya ardhi. Unajua vitu vinavyoleta vita duniani, ukiacha maji, ardhi. Ardhi ndiyo namba 1. Vita vingi vilivyopiganwa huko duniani, kazidisha kwenye mpaka wangu, kaniingilia kwangu. Hata sisi si tulimpiga Idi Amin kwa kuingia kwetu? Inayofuata huko mbele itakuwa maji. Kachukua maji yangu tayari huko Ethiopia na Egypt na nani, gomvi nini, maji ya mto Nile, maji ya Mungu. Watu wanasema haya ya kwetu, nyie msiyatumie. Sasa nendeni kapunguzeni migogoro ya ardhi. Yale yaliyo ya kwenu jitahidini, yale ambayo sio ya kwenu yaleteni huku juu. Na kila mara kumbusha, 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 jamani mimi kuna migogoro, hamjamaliza, hamjamaliza, hamjamaliza. Lakini uhakikishe na kule kwako umekaa vizuri. Kindamba naona una nodi na wewe kule Kilindi kuna mambo ya ajabu ajabu yametokea. Watu wakaaji wako pale muda mwingi, enzi na enzi ndo kijiji chao, wamekwenda wafugaji, eneo kubwa wamekatiwa wafugaji, wamepewa kuliko hawa ambao wako pale enzi na enzi kijiji chote. Wale watu waungwana sana, na pengine hawana nguvu, wanyongwe, hawana la kusema. Kila mgogoro unapokuja juu wanadidimizwa, wanakaa huko, wafanyeje? Hawana nguvu, wafugaji wana pesa, wao hawana. Kwa hiyo kasimamieni hayo. Jukumu jingine ni kusimamia miradi. Huko kuna kazi. Kusimamia miradi. Wakuu wa wilaya wanaapishwa na nani? Sina nyinyi. Sijawahi kusikia mkuu wa mkoa kamtumbua mkuu wa wilaya, japo kwamba yeye sio aliyemteua, lakini angalau basi kumtisha na kusimamisha na naandika kwa bosi wako alokuteua. Hakuna. Na wapo wanavurunda. Kuna wakuu wa wilaya hasikii la mtu. Kuna mkuu wa wilaya hakai kituo cha kazi, ana mamiradi yake huko, yeye kutwa anakuja anachuma huko, anaenda kujenga huko. Kuna mkuu wa wilaya anategemea kutafuta ubunge, kituoni kwa kazi hakai, anakaa siku mbili tatu yuko huko anakotegemea kwenda kutafuta ubunge.
Lakini wakuu wa mikoa mmenyamaza kimya, mnafichiana huko. Hamsemi. Hamsemi. Mpaka apite Kassim Majaliwa huko, yeye. Akirudi, mama, pale mkuu wa wilaya hapana. Hapana, yule hatufai, hatufai, hatufai. Lakini wakuu wa mikoa kimya. Hamsemi, na wale watu mmewapisha wenyewe. Hii ina maana hakuna usimamizi. Aidha mnaogopana au kuna, mimi napenda kutumia neno muhali. Kuna muhali katika kuambizana na kusimamiana. Hivyo marasi nyinyi ndio makatibu wakuu kule, lakini huoni kesi nazoziona mi kule, wamekata rufaa zikubali au zikatae, anazoniletea katibu mkuu kiongozi, walimu, watu wa afya, sijui nani, watendaji wa chini huko hivi, hizo zipo. Lakini level hiyo wakuu wa wilaya, sijui marasi, madasi, sizioni, sizioni. Mpaka wapite wakubwa huko waone mambo hayendi, ndio naletwa taarifa sasa, kumbe hatufai kabisa, hatufai kabisa, muondoe, unamuondoa. Lakini wakuu wa mkoa hamsemi. Anyanyuke mtu aseme mimi nilishaandika kuhusu wangu. Hakuna. Mnaleana. Kweli kuleana kupo, kwa sababu hata mimi mawaziri wangu nawalea, lakini nawaita ndani na wafinya. Nyinyi kwenu inaelekea hamfinyi, kiasi kwamba mkuu wa wilaya anahongwa, mradi anaacha kwenda unakotakiwa, anaupeleka usikotakiwa, kwenye haja ndogo, huku kwenye haja kubwa anaacha, kiasi kwamba wananchi wanafika kurudisha kadi za chama. Sisi huku tuna haja kubwa, mmetuacha, pesa mmezipeleka kule na kadi zenu hizo. Sina imani na mkuu wa wilaya anayesababisha kadi zirudishwe. Mtwara, Mtwara, mkuu wa wilaya yako Hanafi sijui Hassan sijui Hanafi, NAMTIMUA leo. Siwezi kustahamili kadi za chama zinarudishwa. Nini? Mkuu wa wilaya yupo, dedi yupo, yeye na dedi wake. Dedi yupo, mkuu wa wilaya yupo, kadi za chama zinarudishwa. Nini? Watu wana shida, naulizwa wanasema, unajua kule wengi wapinzani. So what?